Ishu nzima ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika mitandao za kijamii ambayo pia inamhusisha tu James Orengo pamoja na former Prime Minister Raila Odinga ambao pia inaonekana tu imeweza kuchukua another direction baada tu ya James Orengo kuweza kuonekana na aliyekuwa tu former Deputy President Rigathi Gachagua katika picha pamoja ambao pia inaendelea tu kuweza kutrend pale katika social media baada tu ya Rigathi Gachagua kuweza kupost. Kumbuka Rigathi Gachagua ambaye pia amekuwa critics mkubwa wa William Ruto na pia tu James Orengo ambaye pia amekuwa tu mmoja wa watu ambao pia wameweza kupinga broad based government ambao pia inaongozwa tu na William Ruto na Raila Odinga, akisema tu ya kwamba haijaweza kutimiza kitu ambacho pia kiliweza kuahidi wa Kenya, kitu ambacho pia kiliweza kumweka tu pabaya zaidi katika tu chama cha ODM. Watu wengine tu wakisema kwamba walikuwa tu wanataka kuweza kumimpeach James Orengo kule Siaya, kitu ambacho pia kinaendelea tu kuweza kuzua reaction kule pale ama kule Siaya, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media. Na baada tu ya Rigathi Gachagua kuweza kupost picha pamoja wakiwa na James Orengo, ni kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi zaidi na kitaendelea kuzua reaction kwa sababu tu kulikuwa tuna issue nzima ya impeachment motion ambao pia imekuwa tukiendelea huko Siaya, na hiyo time hata Rigathi Gachagua hakuwa ameweza kupost picha pamoja, na huenda tu kuanzia kesho labda mambo itaweza kuchemka zaidi baada tu hiyo picha kuendelea kusambaa pale katika social media, kwa sababu watu wa huko Siaya walikuwa wanasema inaonekana tu James Orengo ameweza kumdisrespect Raila Odinga kwa kuweza tu kujaribu kuweza kupinga kitu ambacho pia ameweza kuinitiate, ikiwa tu ni William Ruto kuweza kumleta katika serikali, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media kuweza kuona kama tu hiyo picha ambayo pia James Orengo ameweza kupiga na Rigathi Gachagua ina maana gani katika tu siasa za Kenya, kwa sababu ni kitu ambacho pia watu wengi tu wanafuatilia, kwa sababu kuna uchaguzi wa 2027 unakuja na watu wanaendelea tu kujipanga polepole, na kumbuka tu siasa za Kenya mara nyingi tu watu wengi wanatengeneza alliance ili kuweza kujaribu kushinda uchaguzi, na mojawapo tu ya vitu ambao pia Rigathi Gachagua anaifanya tu sasa hivi ni kujaribu kuweza kutafuta watu ambao pia wanaweza kuunda naye serikali kulingana tu na maoni yake ambao pia mara nyingi tu anatoa pale katika siasa zake. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow kuweza kuangalia kipi ambacho pia wanachama wa ODM watakuwa wanakisema baada ya picha pamoja ya James Orengo pamoja na Rigathi Gachagua. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.